Yanga 1. Goli kwa Yanga likifunga mchezaji jezi namba 7 Maxi Nzengeli.
Nafasi namna gani? Maulid Mabad hakukata tamaa. Itazame hii tapwin ya viwango, alikwenda akamchachawiza, akachachawa, akajaa tele mithili ya pishi ya mchele, akautenga mpira pembeni hivi, akajikuta anajaa wangu wangu. Angalia Mabad, Maulid Mabad, matumizi makubwa sana ya akili na matumizi makubwa sana ya mabavu. Ana moja mbili tatu na migeni. Oh! Fanya save ya maana kweli kweli, tena mti wa pili. Onana, Simba wameitengeneza. Ilikuwa namuona Jean Otos Baleke kama anakwenda kutia kamba, na msimu uliopita aliwafunga mabao matatu Jean Otos Baleke, lakini Onana anafunga bao la pili kwa Simba.
Anaipenyeza kule Chambo, anafanya kitu ambacho mwalimu amemwelekeza. Chambo muda mfupi akitokea kwenye bench anaweka mpira ule ndani ya nyavu na kuwatanguliza KMC kwa bao la kwanza, na mambo yanazidi kuwa magumu kwa Namungo. Chambo
Mzuri ndani kule Chama, Chama aliureceive kwa umakini mkubwa sana Chama akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Makaka wapi amekaa, akamwambia nenda kama utafika. Akajikuta Makaka analicheza vanga, anacheza mdundiko. Simba.
Goli la pili kwa Azam FC linafungwa na mchezaji jezi namba Idi Suleiman Nado. Na sasa matokeo, Azam FC goli 2, Tanzania Prisons 20. Nathaniel Chilambo. Na sasa.
mipango sasa, nafasi ile inawekwa kule, na kama ilivyo ada yao wa kushughulika nacho Mashujaa FC kama kawaida yao wakiwa katika dimba lao la nyumbani Lake Tanganyika. Nafasi nyingine kwa Mashujaa, anaiweka kule gol! Na Kadhia ni moja kati ya mashine maridadi kabisa.